Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, naitwa Salum Mwenye Mkuu na hizi ni ripoti za Wasafi Digital. Hii leo Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema takribani zaidi ya laini za simu 900,000 zimefungwa kutokana na watumiaji kushindwa kuzihakiki ndani ya muda uliopangwa. Waziri Nape ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea kampuni ya Mwananchi Communication.
900,000 kama na 50, ambayo ni asilimia 1.53 ya laini zote za simu, sababu laini zote za simu ziko milioni kama 61, laini ambazo zilihakikiwa ziko milioni kama 60, zilizobaki kama 950,000 na kitu ndio ambazo zilikuwa hazijahakikiwa, ambazo tumezizima. Sasa baada ya kuzizima tulikubaliana kwamba tukishazizima inawezekana kukawa na mtu kwa namna moja ama nyingine ni simu yake halali, kwa sababu target ilikuwa ni kuwa target wale ambao simu haziko halali, ni maharamia wale wanadanganya watu. Lakini inawezekana kabisa katika hawa akawepo mtu ambaye kwa bahati mbaya ameshindwa kuhakiki. Tumetoa siku 90 laini iliyozimwa, ukija ukaeleza ukatoa taarifa zako, tunaiactivate kama ni ya kwako. Sasa baada ya siku 90 zile laini zote zitachukuliwa na kuingizwa sokoni, wapewe watu wengine. Kwa hiyo katika kipindi cha siku 90 kuanzia jana, tutawasubiri wale laini zao ambazo zimefungwa, wakija wakienda kwa watoa huduma wakatoa taarifa zao, wata activate line zao. Lakini zoezi limeenda vizuri, hatusikii kelele. Ni matumaini yetu sasa, baada ya hapa mtu akifanya uhalifu tukienda kumkamata, tutamkamata mtu ambaye ni laini yake mwenyewe, kwa sababu tatizo lililotokea ni kwamba wakati wetu tulikuwa tukikamata, unakuta mtu ana laini ya mtu mwingine ambayo sasa namna ya kuendesha kesi inakuwa ngumu.